Oya, mchongo freshi.
Twende kazi. Sawa, mimi nakubali kwamba nyinyi wabunifu, seti na kuwa hivi nini, basi ndio kiti hivi.
Kwamba artistic
Ndio kina Masoud nyie wabunifu na nini, producer ndio kiti hivi vintage.
vintage Au sio? Asa nimeona unaongea na vijana muda fulani, ukawa unagusia kuhusu swala la kiasi. Sifahamu kuhusiana na Qur'an, lakini nafahamu kwenye Biblia kuna mstari kabisa unataja kwamba unasema tunda la Roho ni, unataja vitu kadhaa pale muhimu sana, upendo nini, lakini unakuja na unasema na kiasi. Yaani kiasi kimetajwa kwamba ni tunda la Roho. Nilipita tu nikasikia unaongea na vijana, unawaambia kuhusu mambo ya kiasi, nikasema nitakuvizia hapa, nikuulizie hapa, hebu niambie muhimu kwako.
Kwenye Biblia inafafanuliwaje neno kiasi?
So kwa mfano kama ule tu mstari umeandika tu bwana, tunda la Roho umetajwa ni upendo, ni kuna vitu vingine vimetajwa pale sijaushika vizuri, lakini unataja na kiasi kwamba sasa ukisema kwamba ni tunda la Roho, maana yake inatajwa kwamba ni kitu ambacho tunategemea wewe Masoud ukiwa uko vizuri katika imani, tunategemea kiwe ni kitu ambacho unacho. Sasa ulipokuwa unaongea kama ni kitu ambacho kwako wewe unahusisha na vitu fulani fulani, nikasema hebu tuambie.
Sawa sawa, tukae tuzungumze. Ni kweli. Unajua watu wengi sana tunapata tabu kwenye mambo mengi kwa sababu ya hiyo neno kiasi. Kiasi kwanza kwa Kiingereza tuitafute ni nini? Kama kiwango.
Ukiutaja kipimo stahiki, saa nyingine sasa kwenye ulimwengu ambao labda ni bwelele hivi vitu vimejaa, lazima itakuja itagusa self control.
Kiasi ni nini? Kiasi ni manake ni kwamba unapima tumbo lako, njaa yako na kile unachochukua. Sawa? Kweli ukijaza sana, tena buffet ni mfano mzuri sana, ukijaza sana mwisho ni kama vita, lazima umalize kile chakula.
Umekosa kiasi,
Au wakati mwingine pia unaweza kujikuta unasaza na unakiharibu chakula. Tunakula makombo mara moja moja, lakini hamna mtu ambaye angeweza kupenda yani umebakisha chakula. Yani badala ya kubakisha, chukua kiasi chako. Na buffet ilivyotengenezwa ni kwamba chukua kiwango chako, usipotosheka rudi tena.
Utaongeza, usijazie pale pale bila kiasi.
Utakuja utaongeza. Usijazie pale pale. Kiasi kwenye chakula unaweza ukakipima, na kuna watu wanashindwa kupima, wanakwama. Umeona? Sasa mimi mara nyingi sana wanazungumza kuhusu kiasi kwenye kutafuta mali. Kuna dini inayomkataza mtu asiwe tajiri?
Hapana.
Hakuna. Umeona? Na sasa kwenye kutafuta mali unajua kuna njia manipata ambazo tunazitumia, kuna za halali na ambazo zisizo za halali.
Na zisizo halali.
Umeona bana? Sasa unatafuta shilingi ngapi ili useme hii sasa bas? Nani ameshawahi kusema hii sasa bas? Umeelewa?
Ndio.
Ni ngumu sana hii kuisema kwa sababu kuna kupotea pia. Umenipata? Hata pale unapokuwa unachukua ule msosi unasema hii itapelekea njaa ichelewe sana kuuma hii.
Ni kiasi gani?
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku chakula kitaisha tu tumboni. Kwa hiyo hata unakuta hata mali tunaogopa sana zisipotee. Tusiwe na wasiwasi huo, tunaendelea kuziaccumulate, kuzikusanya ili hata zikipotea huku ziwepo. Na ulimwengu huo ukiuingia ni ulimwengu mbaya sana sana, kwa sababu lazima utafanya vitu vibaya. Nililetewa kesi moja ya mtu ambaye anataka kuchukua eneo, na kesi mbili.
Okay.
Kesi moja inanihusu, kesi nyingine ya watu wengine.
Tupe zote.
Kuna mtu ambaye amejaliwa, ana mali, yaani ana viwanja, ana mashamba, sio mchezo, lakini kuna sehemu tumepakana, umenielewa bana? Mimi na kadude kangu mwenyewe kadogodogo hivi, sawa.
Yani aniachie sehemu ambayo hata nikitema mate nimetema kwake.
Akabe yani kusogeza mipaka hiyo.
Sasa mimi napata tabu sana, nasema unajua mbona wewe Na hii kitu yani kitu inatusumbua sana sisi binadamu.
utaviacha?
Mbona mimi you have a lot, mbona bado kama unataka hata hii mita moja pia unataka kuchukua. Unajua ni unataka kuchukua. Nini unataka kuchukua? Nini unataka wewe ushawahi kuona wapi mtu hii nyumba katika hali ya kawaida ina maana atakuja hapa ili wewe upate kitu kinachoitwa uchochoro wa kuizunguka labda nyumba yako. Sasa uliona wapi mtu ukuta kaujenga hapa? Yaani ni kwamba katumia ukuta wangu wa nyumba kuweka ukuta wake wa uzio. Kwa maana yake ni kwamba atakapokamilisha akijenga akiweka mageti na nini, tukidondosha kiberiti lazima tukagonge.
Kinadondokea kwake. Kuna ile moja niliona mwembe ni tunda lakini umeota hivi kwa sababu alivyobana hivi sana matunda yanadondokea upande wa pili.
Upande wa pili. Yes. Mimi najaribu kujiuliza kwamba unajua hivi vitu hivi, alafu sasa na kwa sababu unajua tungekuwa hatuziki watu tungesema kwamba tupo, lakini tunawazika ndugu zetu yani tunaondoka, hauishi milele, umeona?
Hauishi milele.
Lakini sasa kitu kingine ambacho nimekiona, kifeli kwenye kiasi, Mwenyezi Mungu anakuheleleza. Akikuona una ile tamaa imepitiliza kwenye kutaka mali, anakupiga na upepo ambao anaujua yeye mwenyewe, unakuwa utosheki.
Okay. Okay.
Umeelewa? Unakuwa una haha, una hema. Matokeo yake kile ulichokuwa nacho huwezi kukienjoy kwa sababu unahisi hakitoshi,
Unatafuta kingine.
unataka kingine. Umeelewa? Mpaka unakata roho,
Maisha yako yote yanakuwa the next point.
yanakuwa una haha. Yes, kwa sababu unajua kwenye kukosa kiasi kuna kufanya ushindwe hata ku appreciate kitu ambacho unacho kwa wakati huo. Mimi huwa mara nyingi najisemea kwamba hizi nguo tunazozivaa, kama una nyumba, hivi ni vitu ambavyo tumevihangaikia sana kuvipata.
Ndio.
Sasa ukikipata una take time ku appreciate, unakaa unakiadmire. Kuna wakati unaiadmire raba ambayo ulikuwa unaifikiria au t-shirt ambayo ulikuwa unaifikiria, umenipa, au nyumba unakaa, au ukimaliza ile unataka nyingine, unataka na nyingine. Babu, binadamu ni kama puto, hana mwisho kwenye ujazo ambao anataka kuutengeneza. Kwa hiyo mfano wa kwanza huo nimekupa, lakini mfano wa pili, kuna tajiri pia kwenye sehemu ya dini alijitolea kujenga. Siku hizi makanisani au misikitini unakuta kuna frame, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kama sehemu ya mradi wa kusupport kanisa au msikiti.
Ya mradi wa kusupport.
Na mara nyingi anaweza akatokea mtu akasema mimi nitazijenga, pengine unakuta umenipata kwa alijenga, lakini baadaye akaja akasema za kwake.
Eh bwana. Wakati anajenga ni kusapoti
Makubaliano alikuwa anajenga, alafu atapewa labda frame mbili kwa ajili ya shughuli zake, alafu nyingine wale wanazipangisha kwa ajili ya kusupport.
support
Ilikuwa ni msikitini. Hayo jamaa
kasepa
ikawa kama matatizo. Sasa mimi waliponifuata nikawaambia mwacheni, kwa sababu hiyo ni hali ambayo inatokana na sisi. Hilo neno kiasi, kiasi ni nini? Umenipata? Yaani sisi kwenye kutafuta kwetu wapi tunasema hapa inatosha?
nimetosheka.
Niambie tajiri gani ambaye kasema hapa inatosha? Umeelewa? Sasa huo ni kwa upande wa mali. Nikikuleta kwenye upande wa pili wa kiasi, ambayo na yenyewe inatucost sana. How much? Yaani unapopenda. Unajua sisi tuna vitu viwili. Kuna Qur'an ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa? Alafu kuna hadithi au tunasema sunna. Sunna maanake ni maisha na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu alitengeneza utaratibu wa lazima pawe na mtu kama sisi ili tuwe tuna uwezo wa kumfuata. Yaani maanake ni kwamba mtu anakwenda sokoni, anakula, anashikwa na njaa, umenipata? Kwa hiyo chochote atakachokuwa anatuelekeza, anatuelekeza kwa kiwango kile kile cha kibinadamu. Yaani angeletwa malaika alafu ndo aanze kutufundisha, kuna time anapaa.
Yeah.
Vitu ambavyo haviwezekani.
Yaani kwa hiyo lazima awe mtu ambaye mtamuona kama huu ni mwenzetu kabisa.
Kwa hiyo sasa sisi kwenye yapo mazingira ya tunafundishwa kuhusu kiasi kwenye kupenda. Ndio maana unakuta mtu anampenda mtu halafu ikatokea akaachika. Unamwona mtu anavunjika vunjika kabisa. Unajua? Lakini sisi tunafundishwa mpaka watoto wako Shadrack. Unajua kabisa kuna siku. Yaani wapende kwa kiasi.
Kwa kiasi.
Sasa kupenda kiasi sio mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Hata
Au ndo usidekeze.
kwa sababu siku akiondoka yule, na kuondoka huko kwa namna nyingi, sawa.
Anaweza akafariki, anaweza akakuchoka tu, wangapi tushaachwa, umeelewa? Kwa sababu kuna mtu mpaka leo haja move on. Kuna mtu ambaye anatuangalia hapa hivi sasa haja move on.
Au kuna mtu anataka kunywa sumu.
Kunywa sumu. Niko mimi kwenye kitabu ile nimeiweka.
Ni madhara, ni matokeo ya kukosa kiasi kwenye mapenzi.
Kukosa kiasi. Sababu panapokosekana kiasi, maanake attachment inachukua nafasi yake. Maanake unajiattach, yani unajibandika na yule mtu. Without me there is no you, there is no me, there is hiyo. Umenipata?
Yeah.
Sasa matokeo yake unakuta huyu mtu anaweza akafanya vitu vya kiwenda wazimu kwa sababu ya kukosa kiasi. Kwenye eneo la mahaba.
Nakuelewa. Wewe unafanyaje?
Babu, mimi
Ili yani kwanza una kiasi?
sana.
Yaani kwenye average unajiona uko bora.
Mimi tisha kwenye kiasi.
Wewe unafanyaje? Au umefanyaje?
Hivi umefanyeje au unafanyaje?
Kwa sababu kwanza ni levels. Kwa hiyo mpaka umefika hiyo level. Binadamu anazaliwa na tamaa.
Yes.
Na tumeiona hiyo.
Kila mtu anayo tamaa.
Yeah. Sasa mpaka umefika hiyo level ambao unasema okay, unaweza ukajipiga kifuani kwamba at least I'm doing better kwenye kuwa na kiasi. Umefanyeje? Au unaendelea kufanyeje?
Siku moja nikupe hadithi moja. Na mjomba wangu mmoja alikuwa dalali. Katika udalali wake ikasogea dili ya kuuza kiwanja bichi. Umeelewa bwana? Iliposogea dili ya kuuza kiwanja bichi, katika maneno maneno ikafahamika atapata milioni 50.
Eh bwana.
Mtu huyu hana kitu. Kwa jamaa kwanza alichokifanya, akaenda Manzese kutafuta nyumba. Dili haijafanyika bado. Umeelewa? Akaenda Manzese akaonyeshwa nyumba atakayokuja kuchukua, na akaamua mpangaji gani atatoka, mpangaji gani atabaki. Umenipata? Na ile pesa akawa kashaigawanya mpaka kwa dada zake ambao ndio mama zangu mimi. Umeelewa bana?
Hela ambayo ataipata kwenye leave.
Hela ambayo ataipata kwenye dili 50 million. Shandu akasema, cha kwako hapa ni 50. Hii ngoma ikifanyika, kaenda Manzese kanunua hivi, nitumie neno kununua nyumba.
Kaenda Manzese kachagua nyumba.
Kachagua nyumba. Kaenda Manzese kachagua nyumba, kaangalia, na kama na kuna ukali unaweza ukaanza na huu mfereji vipi huu? Babu hujalipa baba. Unaelewa?
Huyu mpangaji simtaki.
Chumba hii kodi atachukua dada yangu fulani, unanielewa zile? Siku ya siku ikafika, wanakwenda kufanya biashara. Yeye ndo ana mteja. Wakafika eneo la tukio, na wauzaji wakafika pale. Mteja kaja na mwanasheria wake. Umeona bana? Mwanasheria kitu cha kwanza kuuliza ni hati. Akasema, unajua, ujue sisi hati tulikopea, kwa hiyo maana tunafanya kwamba hela hii ikiingia,
Transfer.
yule tajiri hapo hapo akageuka. Basi ule mjomba wangu kichwa kichi kafanya nini? Umeelewa? Kwa sababu alishasafiri na ile hela.
Yaani imesha.
Sasa nimekupa hii hadithi kwa sababu gani? Mimi nilivyo kwa mfano. Pakiwa na harufu ya dili, of course binadamu yote pakiwa na harufu ya dili akijua kabisa kuna atapata kiasi fulani, tabia ya kutumia ile fedha kabla hatujaipata tunayo wote, si ndio?
Yeah. Unaanza kuiishi.
Unaiishi ile fedha. Na ndio maana hata mishahara yetu kabla hata hujaupokea umeshakuisha.
Inaisha kabla haijaingia.
Umeelewa? Yaani mimi niambie kuna dili ya milioni 70, 100, 200, 300. Alafu siku niambie ile dili haipo. Bana mimi sipatagi homa.
Huwa nakuona kwa sababu si huwa nakuona huko kwenye harakati za huko ndani.
Hiyo naijua hiyo. Sipati homa. Yaani kwamba imeshindikana. Mimi nimefundishwa kwamba kama sio yako hutoipata.
Okay.
Kama ni yako utaipata hata waje nani. Yaani swala la riziki, cha kwako brother kitakuja hata ukiwa chini ya uvungu. Kumbe hadithi nyingine?
Hiyo inamaanisha kwamba usiweke effort kwenye kutafuta, kwenye
No, ndio maana tumeambiwa tutoke kwa sababu ndege anatoka, ndege ana shamba.
Naam.
Ushawahi kusikia ndege wanakufa njaa kibwegebwege? Yaani anapata na hana shamba. Sasa sisi tuna mashamba, tuna ofisi, tuna nini, lakini tunatetemeka sana kuhusu riziki. Tunachanganyikiwa sana kuhusu riziki. Umeelewa? Kwa hiyo dili ikivunjika, yani mimi nasema it was not meant for, haikuwa ya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo napona. Unaumia wewe, ilikuwa ingie milioni 6, milioni 10, milioni 3 au laki 3, lakini alafu inakata.
Tushaangalia dada zake. Afu mamba alikuwa na moyo mzuri, lakini at least tumpongeze.
Alikuwa anagawa. Lakini sasa hicho kiwango cha kwenda kuanza kupigia hesabu, kununua na nini tunafanya, lakini ikikatika ile unasema nyumba sio ya kwangu. Wewe umeniuliza kuhusu mimi unawezaje? Kwanza hilo kwamba imani yangu ni kwamba changu hatokula mtu.
Changu kitanifikia. Kuna msemo wanasema kisicho riziki hakiliki. Sawa?
Ndio.
Kisicho chako hakitokei. Sasa ukiishi hivyo, yani brother, hupati tabu, kwa sababu ikija kwa juu unaidaka, ikija kwa chini unaidaka, ikikupita unaiacha ipite. Kwenye kupenda huku ambako nyinyi ndo wabovu. Sasa wewe
Mimi tena.
Huku kwenye tumbula mbwende.
Tumblande mtunglando. Tumblande mtunglando.
Kwenye kupenda huku ishu ya kiasi ni kwamba pia lazima ujue kabisa kwamba huyu kuna siku aidha nitamwacha au ataniacha. Na sisemi kwa ubaya kwamba utampa talaka. Inaweza katokea mazingira akafa, nakwambia. Umeelewa? Akifa inakuwaje? Na wewe ndo moyo lako lote umelichukua umelipachika katika moyo wake. Umeelewa? Kwa hiyo unachanganyikiwa, unaona watu my heart is broken. Heart yako inakuwaje broken wakati moyo hauna mfupa? Wewe mweho nini? Umeona? Kwa hiyo hiyo ya kuamini kwamba hata watoto wako no matter how, hata uwapende vipi, kuna siku unaweza ukapigwa shock wewe ya ajabu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kiasi hapo kinaingia kwenye kuna kitu unakiachia loose. Sio kwamba unapenda nusu, hupendi nusu, unapenda full, lakini kwamba chochote kitakachotokea, ingawa mimi huwa inanicost pia. Naonekana sijali.
Ah, yeah, sure. Umesoma Don't Care High School.
Yes. Sio kwamba sijali, ni kwamba ukiniambia unataka kuondoka, kama binadamu nitajaribu ile, unajua mara hizi tatu, sawa kabisa, kwa sababu kuna namna nikikushawishi sana unaweza ukabaki mwili, lakini moyo wako ukawa, naweza nikakushawishi kifedha, naweza nikakushawishi kwenye ahadi mbalimbali, umenipata? Kwa hiyo yes.
Ukabaki kwa sababu
Kwa hiyo mtu akishadhamiria kuchomoka,
mtu akizamiria kukunyima dili
kabili imeshindikana na kwenda sasa, asing'ang'anie.
au ng'ang'anie.
Issue ya kiasi umeileta sehemu nzuri sana, kwa sababu juzi kuna dau mmoja kwenye posti tulizoziposti aliandika kitu kizuri sana nilikipenda. Sawa, alisema kwamba tatizo letu Afrika sio yale matatu, sio ujinga, umaskini na maradhi.
Yani niliona hiyo comment.
Aliandika, I say I loved it.
Nilipenda na mimi pia.
Alisema tatizo letu ni tamaa. Yaani kinachotufanya tufeli yende ni tamaa tunayokuwa nayo. Kwa sababu Shadrack, umeingia kazini, mshahara wako laki ngapi mfano? 9 milioni, kwa sababu kuna mtu nimemjua alikuwa na complain na masters mshahara wake 400,000. Sawa. Kwa mshahara 400,000, 500,000, 600,000 ni vitu vya kawaida. Na hiyo kitu mimi nimeweka vizuri sana kwenye kitabu. Kwenye eneo la shinda, kwenye vipande 26 vya keki. Sasa brother, umeanza kazi tu. Sawa, unataka kiwanja. Unataka IST. Umeelewa? Wewe umeanza kazi, mshahara wako 300,000, nyumba unayokaa ni aina gani? Kipimo. Kwa sababu kiasi kinaanza kukutengeneza wewe mwenyewe.
Kwako.
Mlo wangu ukoje? Umenipata? Kwa kiasi inaanza kujitengeneza kwenye maisha yako wewe mwenyewe.
Unaenda ofisini unaona watu wanakula lunch za wanaagiza na wewe unataka tu moja kwa moja uanze huko.
Yes.
Kumbe inabidi kwa kila kipindi uanze na kamshahara kako kwako ucheze kwenye bajeti yako.
Tulipokuwa pale Clouds za Kitega Uchumi, kulikuwa kuna mgahawa ndo umeingia miaka hiyo unaitwa Steers, level za kina KFC.
Yes.
Sasa watu ikifika time ya lunch wanaenda pale. Sasa kina dada walikuwa wanapata tabu sana kwa sababu kumudu kwenda pale kwanza kila siku ni issue, sababu hela yake ni nyingi sana.
Ukijumlisha mshahara pengine umeshatoboa.
Sisi tunavuka barabara na kwa mama ntilie unagonga. Kwa sababu umeshajipimia kiasi chako. Umeona kama unavyopima ile kiasi cha kwenye buffet, umeshajipimia mimi maisha yangu ya kweli mshahara ninaopata ni kiasi fulani. Sawa? Wanaotufundisha wanatuambiaje? Wanakuambia 30% iweke kwenye sijui rent au 10% vyovyote vile. Sasa kile ni kiasi. Sasa kwa kuwa hatuna kiasi, tunashindwa kutengeneza kipimo. Matokeo yake tunaanza kuwa wezi sehemu za kazi.
Inakuja kuathiri uchumi, inaathiri maofisa.
Wewe unauliza ganja rafiki yangu Jamaica, na maana wewe hujui kama huyu mtu anapata 900,000, si ndio? Alafu anataka kuishi maisha ya milioni 3. Yaani ukimpigia hesabu kweli anatumia milioni 3, lakini mshahara wake 900,000.
Hivi sio Watanzania wote hao? Kuna mtu mmoja aliniambia Watanzania wote ni wezi, ila wengine ni wezi ambao wamekosa fursa.
Inawezekana sio wezi, inawezekana kuna miujiza. Sio.
Watanzania ni watenda miujiza.
Inawezekana kuna miujiza. Wewe unapata 10 unatumia 20.
Kwa mfano ushawahi kufuatilia zile TGS scales za mishahara serikalini?
Midogo sana.
Hiyo unajua ni midogo sana.
Midogo sana.
Lakini yani kwa mfano
Huwa tunaambiwa kipande cha pili ni marupurupu. Marupurupu ni nini?
Hebu kwa mfano Tabablaza. Mwalimu wa primary Sinza kuna primary pale. Kinondoni yote. Hivi unabali Kinondoni Sinza haupati nyumba ya familia ya bei gani?
Laki Sinza? 300,000 upate.
Laki tatu
Ya familia vyumba vitatu. 300,000 upate.
Umeelewa? Lakini ni kwenda juu.
500,000 Kwenda juu.
Lakini kuna walimu wanakaa Sinza na familia na wamepanga. Kwa hiyo yani watumishi wa umma na wenye hizo scale hizo hizo umo.
Sasa nataka tuweke sawa jambo moja. Tamaa si kitu kibaya kabisa. Umeelewa eh? Kutamani kuna kusaidia kukufanya uexcel pia. Umenipata? Kwa sababu unapoitaka unataka nyumba nzuri. Kuna namna unaweza ukafanya effort za halali, si ndio? Ukapiga biashara, kwa sababu unaweza kuwa mwalimu na bado ukafanya biashara.
Yes.
Si ndio?
Nadhani labda ndio hilo.
Na tunachokikataa sisi ni kile sasa, lakini sasa unakuta mara nyingi hao watu ambao wameajiriwa hana muda mwingi nje. Unajua eh?
Anapata wapi
Shamba lake sio pale, ndio tatizo. Lakini kutamani, kuwa na tamaa na yani kuaspire kuwa na vitu vizuri ni kitu kizuri as long as haukanyagi watu.
Vipi kama ningesema kwamba labda kwa kuanzia, mfano kama serikali ni mwajiri mkuu wa watu wengi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ana seti hizi vitu, tufanye uragabishi kwamba waongeze mishahara, itapunguza ufisadi kidogo.
Waongeze mishahara.
Yani serikali ikiongeza mishahara kwa wafanyakazi.
Kwani kinachofanya mishahara isipande ni nini?
Labda wanaogopa wage bill itakuwa kubwa.
Maanake uwezo hamna. Kwa sababu wewe ukiwa sehemu yako, kwa mfano hapa kaypee motors, unaweza kulipa kiasi fulani kwa sababu unachokiingiza, umenipata? Dhidi ya unachokitoa vina balance, umenipata? Yaani maana yake ni kwamba wewe umetengeneza mfumo wa kukuingizia milioni 10 kila mwezi. Wanaoingiza hii milioni 10 ni hawa watu. Kwa unatengeneza mazingira unawatuma hawa, alafu ikipatikana milioni 10 kuna inayoingia kwenye mbegu ambayo ndio mishahara yao jamaa, alafu inawezekana unachukua milioni 3 yako. Umeona? Sasa ukitaka kuvuka kiwango cha mshahara, maana yake ndio yale yale ambayo utajikuta wewe mnatengeneza milioni 10 alafu mnatumia milioni 15.
Lakini nchi yetu si ya uchumi wa kati.
Kwamba hela zipo.
Yani unaashumu kwamba makusanyo ya kodi yanaongezeka, tunavunja rekodi. Yani labda tu ni vitu tu labda hatujafikiria kwamba hiyo pia inaweza ikatumika kama namna ya kuhamasisha watu watulie, watulize mioyo yao, wawe na kiasi.
Hao watu wenyewe wana kiasi. Hivi vitu Shadrack, wakati tunamaliza mazungumzo yetu, tunatakiwa tujifundishe sana, mimi nakwambia, kwenye kuridhika. Pale inapotokea kwamba haiwezekani, hasa kuridhika inakuwa ni issue.
Oya, mchongo freshi.